Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chako bora kabisa napendwa cha Mikasa. Mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Kiluvya leo. Kiluvya sehemu gani vile?
Kwa Omari madukani.
Kwa Omari hapa madukani. Niko na kijana hapa brother ambaye yeye ana mkasa, ana historia yake ambayo ni nzito kwa kiasi fulani, kwa sababu yeye katika harakati zake za kimaisha hakuna siku ambayo haikuwa na changamoto kwake. Brother huyu tangia kuzaliwa kwake, kukua kwake, harakati zake za kimaisha ni zina changamoto tu mpaka kupelekea kwenda kwa waganga kuweza kutafuta mali ama pesa, na baadaye akaja kupewa sharti zito kabisa la kuweza kuingiliana kimapenzi na binti yake ili tu aweze kupata pesa. Yako mengi na mazito ambayo aliweza kuyafanya, na tuko naye hapa na tunazungumza naye. Kwa hiyo kaa karibu hapa ili uendelee kujifunza vitu vingi sana kupitia mikasa na kupitia hii story leo hii. Bana, habari yako mzee?
Safi Shebi, kwema ndugu yangu.
Kwema. Habari za hapa Kiluvya?
Mungu anasaidia hivyo hivyo, japokuwa tunasemaga kigumu, ila alhamdulillah.
Sawa sawa. Hatutaki kwa hali yoyote ile, hatutaki kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu, iwe hali ya shida, kwenye furaha, magonjwa, tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu wakati wote.
Hiyo hilo ndo jambo la heri.
Sawa. Nyuma ya kamera ulinielezea kidogo kuhusiana na wewe, historia yako na nini na nini, lakini sasa hapa kwa faida ya yule ambaye anatutazama, nataka unielezee kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maisha yako yalikuwa vipi, ulikuwa ukiishi wapi, kipi na kipi ulipitia mpaka kufikia hatua hiyo ya kuweza kwenda kwa waganga na misukosuko yote hiyo.
Asante sana brother. Leo ningependa nisimulie story ya maisha yalionikuta hivyo. Na nakumbuka nilikuwa kijijini huko nikiwa mjini Tanga.
Tanga hiyo.
Ilikuwa Tanga, ilikuwa Muheza.
Tanga ipi? Okay.
Muheza kuna kijiji kimoja nakiita Amani.
Amani. Ndio.
Amani nilikuwa naishi na mama. Baada ya kuzaliwa mimi, mama akaja akafa.
Vile vile tukiwa bado mdogo.
Vile vile nikiwa bado mdogo. Kipindi hicho maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu, sio jua miaka ya nyuma iliyopita. Nikaja nikalelewa na bibi
Bibi mzaa.
mzaa mama.
Okay.
Kulingana na hali ya maisha tuseme kijijini pale, bibi akawa anahangaika, sio jua watu wala umri ulienda kuta shamba hivi na hivi. Basi kulingana na hali ya pale kijijini, watu wakawa wanaongea sana kuhusu mimi kusoma. Basi alitokea mjomba alikuwepo mjini huko. Nikaja mimi nikaenda shule. Sasa kwenye hali ya kwenda shule nilikuwa nipo Tanga huko huko.
Shule ulikuwa unasomea huko huko Tanga ama ulikuwa mjini? Okay. Kwa bibi sasa.
Kwa bibi muda huo. Nikaja nikawa naenda shule, nikaanzisha shule pale, nikawa nasoma, ila kusoma kwangu ilikuwa kwa shida sana. Kwa sababu yani nilikuja nikaanzisha shule, ikawa sasa uendaji wa shule nikawa naenda, ila shule ilikuwepo mbali sana kulingana na sababu mambo ya vijijini, inachukua umbali mrefu.
Miundombinu.
Kipindi hicho naishi na bibi, ilikuwa bibi kuna hali fulani ilikuwa inamjia, sema kipindi hicho hali ilikuwa haijionyeshi, lakini kulingana na umri kipindi kile ilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naenda shule, mara leo nimeenda, kesho sijaenda. Unajua mambo ya vijijini, unakuta bibi ameenda shamba, namba kampani. Dakika mwisho kanibidi mimi kuna kipindi fulani nisimame shule. Nikawa na bibi naenda kumsaidia, nikimwangalia bibi hali yake, nitafanyaje? Kwa hivyo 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 dakika mwisho ikahitajika mitihani. Kwenda kufanya mitihani.
Ilikuwa darasa la ngapi?
Kipindi hicho ilikuwepo darasa la pili. Nikaenda kufanya mitihani. Mungu alisaidia bwana, mitihani ikaenda vizuri. Nikavuka darasa la tatu. Kuvuka darasa la tatu. Nikawa naenda shule, lakini sijua hali ya maisha nyumbani pale. Nikawa namsaidia bibi hivyo, naenda kesho siendi. Ikatoka barua kutoka shule ikaenda kwa bibi kule. Sasa unajua bibi zetu hawa zamani zamani, ilikuwa zamani kipindi hicho kusoma inakuwa ni ngumu.
Hawaamini katika elimu.
Mimi ni katika elimu maana basi ikaleta barua ile pale kumuonyesha bibi. Bibi akamwita jirani akasoma akiwa anasikia. Ikaonekana mimi shule na nimekuwa mtoro sana na mazingira ada kipindi hicho ilikuwa mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo ada ilikuwa inatolewa ila kwa tabu sana. Basi bibi kuelekezwa vile, ikawa hivyo naenda shule. Basi nikaja nikafika hadi la tano. Kwenye kufika la tano pale na mimi nikaja nikaanza kuumwa. Nikaanza kuumwa. Nikaja nikaumwa, nikashikwa na malaria kiasi cha kwamba yani Mungu ndo anasaidia. Kipindi kile nilijihisi kabisa nakufa. Maanake ilifikia kipindi fulani nilikonda mpaka sikuzania yani. Kwa hiyo inshallah tuseme tumshukuru Mungu. Kwa hivyo hivyo nikaja nikapona, bibi akanitafutia dawa za mitishamba, hivyo nikawa nakunywa, dakika ya mwisho nikapona. Kupona basi kwa vile taarifa nimerudisha nyuma kidogo, kipindi hicho naanza kuumwa nilitoka taarifa, bibi yangu alienda hadi shule akatoa taarifa hivyo hivyo. Mjomba wangu kule kipindi hicho alituma kiasi fulani cha pesa kikawa kitatusaidia pale. Kwa hiyo hivyo. Basi nikaja nikapona, nikaendelea na shule. Kuendelea na shule hivyo hivyo, mara kesho nimeenda, kesho sijaenda. Kwa hiyo
Hakukuwa na usimamizi mzuri, mtu akukuhimiza labda nenda shule hivi na hivi na hivi, ni wewe mwenyewe tu ulikuwa ukijihimiza.
Hakukuwa manake sijua kipindi kile ilikuwepo na nia. Sema ukiwa na nia, kwa hiyo unakuta unapenda kitu, alafu baadaye kitu unachokipenda kuwa una uwezo nacho.
Support ni ndogo.
Kuwa na support. Kwa hiyo basi kipindi kile nikafika la sita hivyo hivyo. Ikafikia kipindi fulani kijijini kule. Kuna ile watu bwana kipindi kile nakumbuka watu ndo wanaanza kujenga kule kwa kule kwetu. Sasa unakuta zikaanza tofali za kuchoma hizi. Watu wakawa wanachoma tofali, kwa hiyo wanahitaji kuhamishiwa hapa apelekewe sehemu fulani. Kwa hiyo ikawa zile dilidili zile likawa napiga sana. Kwa hiyo ukuta kipindi kile ukuta unapiga tofali ukose 1000, 1500 hivyo hivyo.
Ukawa unapiga deal bado
Basi kapiga nikawa napiga hivyo hivyo shule napiga kulingana na hali ya ugumu wa maisha pale nyumbani. Nikakaa nampelekea bibi buku 500 mimi nabaki nayo. Basi maisha yakawa yanaenda kibishi. Dakika mwisho mambo yakaja kuwa magumu. Kwa hiyo bibi akawa kuna kipindi fulani akawa anaumwa na mguu. Alilia sana mguu bibi. Kwa hiyo na mimi ikanibidi kipindi fulani nisisitishe kabisa kwenda shule
kwa sababu ya bibi.
kwa sababu ya bibi. Kwa hiyo ilikuwa hasa za mitaani hapa na hapa, hapa na hapa. Pale nimepata dili la mchanga, kuna najikubali kwa kichwa. Hivyo Mungu akasaidia. Nikaingia kidato cha saba, kidato cha darasa la saba kile sikufanikiwa kumaliza. Sikufanikiwa kumaliza kabisa. Kulingana na ugumu. Sijui tuseme sijui ni ugumu wa maisha, sijui ndo changamoto. Ila mimi naamini Mungu siku zote mimi huwaga namuamini sana Mungu. Kwa hivyo basi nikaja nikaachana na shule. Kuachana na shule nikawepo mtaani tu kipindi hicho. Ilikuwepo kama 2005 hivi. Kipindi kile kama 2005 nikaja nikaacha shule. Kuacha shule nikaa mtaani. Siku moja nimekaa hivi, nilikuwa nilitoka na bibi shambani, nikawa narudi shambani nikakutana na washikaji zangu tumekaa hivi. Siku moja kuna mshikaji wangu alikuwepo na simu. Kwa na simu sasa kuna namba ya mjomba nakumbuka ilikuwepo nyumbani kule. Ilikuwepo nyumbani likaja wazo. Hapa nimpigie mjomba kama mimi shule hapa imeshindikana na mjomba mwenyewe anajua uhalisia ugumu wa maisha. Kwa hiyo ikabidi nikachukua ile namba kule, nikamwambia mshikaji wangu, ngoja vipi mwanangu? Salio unalo? Akasema mwanangu mimi salio sina, ila kuna mtu naweza kuongea naye, ila baadaye naweza kuweka nini salio. Basi akasema poa, basi tutakapoweka salio utanicheki. Nikamwambia poa mwanangu, itapendeza. Sasa jambo ya vijijini haya, mara unaona simu mara ukuta mwenzako kaingia chaka hili, mara chaka hili. Kwa hiyo poa basi siku ya kwanza ikapita ile, jamani nilimtafuta sikumuona.
Siku ya pili, siku ya tatu sasa nikaja kuonana naye. Nakumbuka siku hiyo nilitoka kwenye harakati zangu, sio vidilidili hivi. Nikaja nikachukua vocha. Nakumbuka kipindi kile vocha ilikuwepo kama 450 hivi sikosei. 450. Nikachukua vocha pale, nikaja nikampigia mjomba. Kumpigia mjomba naambiwa simu unapiga haipatikani. Nikapiga tena nikajua ni namna za kimtandao, nikaambiwa haipatikani. Basi ikanibidi nitulie kwanza. Katulia kwenye mida ya jioni jioni tena nikamfuata mshikaji. Oh, mwanangu muda ule nilimpigia mshikaji hakupatikana. Kwa hiyo alikuwa anaomba tena nimpigie. Akasema hivyo poa. Ila unajua muda uliweka salio, nikamwambia itaweza likakata. Akasema tafanyaje, kwa tujaribu kata kwa imekata basi. Nikachukua simu yake nikaandika namba, kupiga namba, simu ikaita. Simu kuita, kai inaita sana kupokea mjomba. Nikapiga tena akapokea. Kupokea, nikasema hapa. Nikanyosha mikono juu kwanza nikasema asante Mungu, mjomba akapokea. Nadhani bila shaka atakuwepo matumaini mazuri. Basi nikapokea, akapokea simu ile, nikaongea naye mjomba, mimi niko nyumbani. Kuna unajua hali ya bibi anaumwa, kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nitafutie mishe yoyote mimi mjini nije kufanya. Kipindi kile mjomba akaniambia, mjomba, mishe za huku mjini ni ngumu, alafu unajua wewe bado mdogo. Nikamwambia mjomba, wewe mwenyewe unaelewa hali ya nyumbani. Ukisema mimi nikae huko mjomba nitaharibikiwa, alafu ukiangalia bibi yuko nyumbani tu. Kwa hiyo nakuwa muda wa kwenda shamba itafikia stage fulani bibi atakuwa shamba endi, itafanyaje? Akaniambia hapo mjomba, tutacheki. Basi nikamwambia poa mjomba, cheki. Ukipata nishtue, utakapopata mishe mimi utanipigia kwenye namba ya mshikaji. Akasema basi tutajaribu kucheki. Basi hivyo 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 nika kijijini pale, mara nimezunguka hapa mara hapa mara shamba mara hivi mara shamba. Ikafikia kipindi fulani nilitoka shamba, nakumbuka kutoka shamba nikaja nikakanyaga kisiki. So unajua mambo ya vijijini haya, unakuta unakanyaga kisiki mguu ukatoboka, ulikuwepo kwenye chini ya karibu na kisigino kwenye mguu. Kwa hiyo kutoboka, damu zilitoka kwa wingi sana, nikajua nyingine damu za kwa yani, nakumbuka shamba nilienda peke yangu. Maana nilikuwa na mtindo wa kwenda shamba na bibi, siku hiyo nikaenda peke yangu. Sasa narudi hivi mguu ukatoboka, afu ukiangalia muda narudi niko peke yangu, afu majira yalikuwa yameenda. Kwa hiyo kufika nilivyochoma tu na mguu nikaa nimekaa sehemu, maana nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Kiasi cha kwamba yani kutembea kwangu sidhani kama ningeweza kutembea. Kutulia dakika ngapi, nilikuwa nimevaa shati hivi. Shati, unajua mashati ya nani ya shamba, unakuta limechanika chanika. Basi ile shati mimi nilimalizia nikalichana, nikafunga mguu, kufunga mguu nikawa nachechemea hivi naanza kwenda nyumbani. Kufika nyumbani sikutaka kumuonyesha bibi kile kidonda, nikawa namkwepa kwepa, maana yake unajua wazee hawa. Utaweza ukamuonyesha dakika ya mwisho. Maana niliumia kiasi cha kwamba basi ule mguu nikaficha sana mguu ule, ila dakika ya mwisho bibi aliniita akaniambia njoo nikuagize sehemu fulani. Kufika pale alivyoona nimefunga mguu hivi akasema hapo, nikamwambia bibi hamna, nimeumia tu kidogo. Basi hivyo hivyo bibi akaniambia nenda twende shamba. Nikamwambia bibi mimi siwezi kwenda, maana yake hapa nilipoumia ni pakubwa, kwa hiyo mimi kwenda shamba ni sidhani. Bibi basi muda huo akasema haya basi we tulia kwanza nyumbani, ngoja mimi niende wapi, niende shamba. Sasa nimekaa hivi nipo na washikaji zangu. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Alidi. Huyo ndo alikuwa mwanangu. Nimekaa hivi kucheki ule mguu akaona nimeumia pakubwa sana. Nakumbuka kipindi cha nyuma hospitali ilikuwepo mbali sana. Mshikaji alikuwepo jamaa wangu sana. Kwa hiyo ibidi kipindi kile ilikuwa pikipiki sio sana. Ilikuwa baskeli. Mshikaji wangu alikuwa baskeli kwa babake. Nikaenda nikatibiwa mguu. Kutibiwa mguu basi nikapata dawa pale, nikawa na meza, ikawa at least kidogo.
Hivyo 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 mguu kaja ukapona. Kupona sasa ikaa hivi madili ya vijijini haya, mara hivi mara hivi, mara leo umepata, kesho umekosa. Kaa tunaishi. Sasa kuna siku moja mjomba wangu akawa amepiga simu kwa mshikaji yule pale. Akapokea, akaongea naye, akasema na shida kuongea na Ramadhani. Akasema sawa, kama una shida kuongea na Ramadhani, ngoja nitakapofika nitamtafuta. Akasema sawa. Mshikaji akaja kunitafuta siku hiyo, nakumbuka alinikosa. Akaja akanipata jioni sana. Ilikuwa majira yanaenda usiku. Akanieleza bwana, mjomba wako anahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia kweli mjomba? Akasema basi poa, hamna shida. Poa, tukakaa hivi, akamtumia meseji. Mjomba akapiga, akasema bwana, kuna kazi imepatikana. Ila kazi yenyewe ya dukani, mjomba utaweza? Akamwambia mimi mjomba nitaweza kulingana, yani itanibidi tu ni force, yani hata kama yani kamwambia tu mjomba nitaweza, ila yeye mpate kazi, yeye mpate chochote kitu.
Ili mradi tu upate chochote kitu.
Basi nikaja nikajiandaa pale, akaniambia maana wiki hii nishaongea na yule bosi wa kule mjini. Kipindi hicho ilikuwepo Muheza, Tanga sehemu moja inaitwa Muheza, wilaya moja inaitwa Muheza. Basi akaniambia ilikuwepo, nakumbuka ilikuwepo Alhamisi, akaniambia ajiandae Alhamisi Jumamosi nitaongea na bosi, atakutumia nini? Atatuma nauli, nitakutumia pale. Maana kumbuka ilikuwepo kipindi kile kutoka pale ninapokaa hadi ufike Muheza ni 5,000. Ilikuwa kitu kama 5,000. Basi nikawa najiandaa. Basi Jumamosi ile pale yule bosi alituma kama ilikuwa 7,000, 7,500 kipindi kile. Na mimi alivyotuma kwenye namba ile, basi kipindi kile wakala alikuwepo ila wachache sana, alafu ilikuwepo mbali sana. Mimi nilienda nikaenda kutoa ile hela, akanigea namba za huyo bosi. Kufika kule basi kufika mida fulani hivi kunigea namba yule bosi, nikachukua simu ya mshikaji wangu yule. Nikasema fanyaje, nimpigie. Kumpigia saa akapokea, akaniambia 1 2 3, ile utakapokuja huku mjini utajua utafanyaje, njoo uone kwanza kazi yenyewe. Basi sawa, na mimi nilikuwa na shauku ya kutoka ili niangalie nikitoka kile kinapatikana chochote kitu. Basi nikaja nikatoka. Kutoka nikaingia town. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa tunatokaga usiku, ilikuwa saa majira magari kule yanatoka saa 11. Sasa nikaamka siku hiyo, nakumbuka siku hiyo niliposikia safari, nakumbuka sikulala kabisa, maana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda mjini. Nikajua leo naenda kuosha nyota. Basi hiyo siku sijua kipindi hicho hakuta washikaji kutoka mjini, akasema leo mimi na mimi nipata nafasi ya kwenda mjini.
Mjini yenyewe ni mjini.
Hiyo siku nakumbuka sikulala kabisa. Basi ikafikia saa 11 kasoro hivi. Honi, sijua mambo ya vijijini yale magari na ile utaratibu wa kupiga honi ikifika saa 11. Basi mimi nikamwaga bibi, bibi akasema haya, hamna shida, wewe nenda, kutakia safari njema. Nikamwambia bibi sawa, mimi naenda, ila hali ya mazingira hapa nyumbani napoacha itabidi nivumilie tu, kama nitapata chochote kitu nitakutumia bibi. Akasema hamna shida. Basi mimi nikawa nimetoka nikafika mjini Muheza hapo. Kufika Muheza, bosi mwana aliniambia asubuhi sana. Mimi maximum nilimuuliza konda magari anafika saa ngapi, akaniambia saa 2, saa 3. Basi nikamwambia bosi natasubiria wapi? Akasema nakusubiria Muheza kwenye saa 3 hivi. Muda huo nilikuwa na namba simu, nakumbuka kipindi kile ilikuwa sina. Nilikuwa na namba, ile namba nikawa nimeiweka kwenye mfuko. Kufika mjini katulia. Kutulia, unajua sehemu unapokuwa mgeni, kwa unakuwa kama yani tuseme kama hujawahi kufika mjini inakuwa kama ukifika mjini kama wenge fulani hivi. Sio mambo ya bush na mjini inakuwa tofauti. Kabidi sema hapa kabidi nitulie kwanza. Kutulia nikapata kutulia, nikabidi niombe simu. Kuomba simu nikabidi nimpigie bosi. Kupiga akaambiwa namba ipatikane ya kuomba. Na mtu mpaka aje akuamini akupe simu kipindi kile Ilikuwa ngumu sana. Basi nikatulia pale, kupiga tena ikawa naita. Kuita, kaambia bosi nishafika. Ushafika kwa wapi? Nipo stendi hapa. Kufika stendi kweli bosi nikawa naye pale, kachukua pikipiki hadi kwake. Kufika kwake pale, sijui ilikuwa asubuhi, kaandalia mazingira ya chai, kanywa. Bosi akaniambia basi wewe tulia kwanza nyumbani hapa, mimi natoka ila baadaye narudi, kirudi tutaongea. Nikasema basi sawa, hamna shida. Kufika pale nikakaa kwanza pale, kaa kwenye kiti, hali ya uchovu nini, nikakaa kwenye kochi pale, nikawa nimejisahau, nikalala. Kulala, mke wake nakumbuka alikuwepo nyumbani. Yeye alikuwepo ni mama tu wa nyumbani, ila anatokaga mara moja moja kwenye mambo yake. Basi nikawa nimetulia pale. Kutulia, mida fulani ilikuwepo jioni jioni hivi saa 9 inaenda saa 10. Basi bosi akaja akaniambia, bwana, nadhani kazi ulioitiwa hapa ni ya dukani. Na ya dukani maximum nitakuwa mimi nakulipa 25,000. Ila kama endapo kazi itakuwa vizuri nitakulipa mpaka 30. Basi nikasema sawa, hamna shida, mradi kazi ifanyaje ifanyike. Basi nakumbuka siku ya kwanza ile ilipita, siku ya pili ndo nikaanza kazi. Maana duka alilokuwa anauza alikuwepo kijana kama mimi, naye aliuza akaja akaondoka. Sasa nika kufika asubuhi pale, kwanza kwenda dukani, nikaambiwa kuna, maana ilikuwa nakumbuka kule Jumapili waoga maji ndo anatokaga, kuna maji yanakuwaga ya chumvi na mwingine anakuwaga ya kunywa. Sasa Jumapili kule waoga maji ya kunywa. Nakumbuka ilikuwepo jioni, inaenda saa ngapi? Inaenda kwenye saa 12. Kumbuka yule mama pale nyumbani nikamsaidia kuchota maji, kwa maana aliniomba, kachota maji, kachota maji. Sasa nikawa nimechoka, nikatulia. Bosi naye nakumbuka alikuwa anatoka kwenye mishemishe zake kurudi, akaniambia hamna shida, wewe cha msingi nadhani kwenye saa 12 tutaenda nani kazini kesho asubuhi. Basi mimi nikalala kwenye saa 12, kama unavyojua bwana mjini sasa makelele makelele tofauti na vijijini. Kuta kweli saa 12 nikajikuta nimeamka. Kuamka pale, bosi akaniambia jiandae twende. Basi nikajiandaa pale tukaenda. Kwenda akanionyesha bwana, kazi ndio hii hapa, ndo kama unavyoona. Akanielekeza vitu baadhi baadhi vya dukani pale, kwa hivi kadhaa utafanya hivi na hivi. Basi siku ya kwanza mimi nilijia ugumu, maana ni kazi ambayo sijawahi kuifanya katika maisha yangu. Nilijia ugumu hivyo hivyo. Basi zikapita kama siku mbili tatu hivi. Siku mbili tatu zilizopita nikawa na uzoefu fulani hivi. Kwa na uzoefu fulani hivyo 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 hivyo. Mungu kasaidia mpaka dakika ya mwisho nikawa najua vitu vyote pale. Basi ukapita mwezi wa kwanza, bosi alinilipa kule. Alinipa kama ilikuwa 25. 25 mjomba, nakumbuka kipindi hicho mjomba akanipigia simu. Kwanza kabla ya kuanza kazi mjomba nimesha kuongea naye. Kaambia mjomba, mimi nitakapopata hela nitajaribu kufanyaje kutafuta mawasiliano. Akasema basi sawa, wewe cha msingi muombe Mungu hapo. Kisha pata hela ndio hivyo. Basi hivyo hivyo ndo kaja huu mwezi ukaisha. Sasa kuisha mwezi ndo ikawa ule mwezi baada ya kuisha bosi akanigea hela yangu. Kunigea hela yangu basi sawa, nikawa naendelea na kazi hivyo hivyo, nikaja nikatafuta simu. Nakumbuka kipindi kile simu, yani ukiona mtu anatumia simu tunaweza kuona jamaa mtu wa maana. Manake simu ilikuwepo, simu kweli zilikuwepo, ila kipindi kile adimu sana.
Adimu sana.
Alafu unajua wachache sana.
Wachache ndo wanazo.
Basi na mimi ilikuwepo kipindi kile kulingana na ukaji wa pale uzoefu kaanza, nikapata simu kwa mtu. Nakumbuka kipindi kile ilikuwepo Vinokia hivi. Vinokia vitochi. Na kinokia kitochi kile, Basi kapata kwa mtu, sijajua ni ubusha ufaji, jamaa akanipiga kwenye 17 hivi. Kisimu chenyewe rafiki yangu kwa batani zishaanza kuchubuka. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya mawasiliano sana. Nikafanyaje? Kanibidi nikichukue tu kile kisimu. Hivyo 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 nikawa napiga. Sasa siku moja nipo dukani, bosi akaja pale. Kaa hivi akachunguza lile duka. Ila mimi kwa mtazamo wangu jinsi alivyolichunguza nikajua kabisa hapa kuna tatizo hapa. Basi.